Na wale waliowekeza shilingi 500, baada ya miezi 2 kama waliuza walipata mara nne zile hela zao. Kwa kama uliwekeza milioni 1 na milioni 4 baada ya miezi 2. Kama uliwekeza milioni 10, milioni 40. Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube, naitwa Happy Msale na leo nataka tujibu ile swali, je, kweli naweza kutengeneza pesa kwenye hili soko la hisa? Kwenye video yangu iliyopita nitaweka hapa, niliongelea faida na hasara za hisa. Kwa hiyo kama umeshazisikia hizi faida na hasara, kwa sababu kuna hasara nyingi, unaweza ukapoteza mtaji wako, unaweza ukajiuliza, je, kweli naweza nikatengeneza pesa kwenye hili soko la hisa? Kwa hiyo leo nataka tujibu hili swali, na kwa kujibu hili swali nitatoa mifano hai ambayo imeshawahi kutokea kwenye soko la hisa ili ujijue kwamba hivi na mimi naweza nikawekeza kwenye hili soko la hisa au siwezi. Kwa hiyo nitakuwa ninatoa mifano hai. Ninapoanza hii video, kama unaweza kuwekeza kwenye soko la hisa, ni vyema pia ukauliza watu wakubwa, labda wazazi wako, watu wengine ambao unawajua, labda waliwekeza kwenye soko la hisa tangia zamani, miaka ya 90, miaka ya 2000, nao pia watakupa waliojifunza kama walitengeneza hela au hawakutengeneza, na hiyo pia itaweza kukusaidia na wewe mwenyewe uweze kufanya maamuzi sahihi. Nataka kusema kwamba zamani mara nyingi sana makampuni mengi yaliyokujaga kwenye soko la hisa zamani, unakuta labda serikali ilikuwa ni mwanahisa. Kwa hiyo serikali ilikuwa labda inataka kuuza hisa zake itoke kuwa mwanahisa. Kwa hiyo ili kuwapa wananchi motisha ya kununua hisa kwenye soko la hisa, unakuta labda ndio walikuwa wanauza hizi hisa, zilikuwa zinauzwa kwa bei ya chini kidogo. Kwa hiyo unakuta mwanahisa amenunua hisa soko na nilio kampuni inakuja tu kwenye soko la hisa siku ya kwanza unakuta labda imeshaongezeka asilimia 20, 30. Kwa hiyo ukiuliza labda watu wengi wa zamani ambao walinunuaga miaka ya 90 huko, utakuta labda wanaweza wakakwambia kwamba labda nilinunua TBL au nilinunua NMB, ilikuwa labda shilingi 600 ilipokuja, baada ya waliweka tu mwezi mmoja mimi hela yangu imeshakuwa labda mara mbili. Kwa hiyo ndio kuna hizi story nzuri nzuri ambazo ziko ambao watu wa zamani walionunua kwenye soko la hisa wanazo. Lakini pia unaweza kuwa umenunua hisa na kampuni haikufanya vizuri sana. Kwa hiyo nataka niongelee tu kama mifano miwili mitatu ambayo kweli imesha kutokea kwenye soko la hisa ambao na watu ndio walitengeneza faida na walitengeneza hasara. Nakumbuka tu nilipoanzaga kazi, nilikuwa nataka, kuna wakati nilikuwa nataka niwekeze kwenye hisa. Kwa hiyo nilikuwa nawaza hivi nitawekeza kwenye kampuni gani? Muda huo nilikuwa ninawaza labda niwekeze labda CRDB au TBL. Kipindi kile hicho CRDB ilikuwa kama shilingi 120 hivi na TBL ilikuwa 2500. Nikaona kwanza nilikuwa sina kwanza hela nyingi. Alafu nikaona nikiwekeza TBL jamani, kwanza nitapata visa vichache sana, bei yake yenyewe nilikuwa naona kama gani. Hapo sijaangalia kampuni, sijasoma chochote, sijasoma yani zile nani ripoti zao za mwaka sijasoma, tulikuwa TBL kama ni bei ya juu sana, na nilikuwa sina hela nyingi. Hata hivyo nilikuwa sina hela nyingi, nisingepata hisa nyingi. Kwa hiyo nikaona vitu ninunue ambao bei ni chache. Baada ya mwaka huo huo mwaka, kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2013, CRDB ilipanda mpaka 280, TBL. Kwa hiyo nilikuwa hela yangu nadhani iliongezeka tu kama mara mbili. Kwa hiyo nilinunua kama mia ishirini, sikumbuki nilinunua shilingi ngapi, lakini nadhani bei ndio nunulia iliongezeka labda zaidi ya asilimia 50 kwa huo mwaka mmoja. Kwa hiyo CRDB iliongezeka kwa sababu nimeangalia CRDB 2013 ilikuwa 120, mwisho wa mwaka ilikuwa 280. Kwa hiyo iliongezeka kama asilimia mia, kama mia, zaidi ya mia. Lakini TBL ilikuwa 2500, mwaka huo huo ilifunga mwaka na 8000. Kwa hiyo ningewekeza TBL ningepata hela zaidi. Kwa hiyo hapo fundisho la kwanza ndio unaweza kukuta labda saa zingine kampuni inaonekana bei yake ni ghali, lakini kama ni kampuni nzuri unaweza kukuta itapanda bei zaidi, kwa sababu hapa TBL kama unaona hapa ilikuwa 2500, ilikuwa ikapanda zaidi ya mara tatu ikawa 8000. Kwa hiyo kama ningewekeza labda milioni 1 ingekuwa milioni 3 mwisho wa mwaka, ambapo hata sijaifanyia kazi. Kwa hiyo pia hapo ndo somo la kwanza ambalo nilijifunza. Ndio unaweza ukaona kwamba hii hisa ni ya bei ghali, lakini kama ni ya kupanda bei, kampuni nzuri kama ni ya kupanda bei inaweza hata ikapanda bei na wewe utapata hata faida kubwa zaidi. Mfano mwingine ambao nataka nitoe ni wa Swala. Swala ni kampuni ya oil and gas, walikuja kwenye soko la hisa mwaka 2014 August kwa shilingi 500. Nakumbuka kipindi hicho kwanza hata nilikuwa sina hela. Kwa hiyo tunasikia kuna kampuni oil and gas ya Swala, nikawa naanza niwekeze au nisiwekeze. Kwanza nilikuwa sielewi elewi, kwa hiyo nikasema hapa. Sababu hata sielewi wanataka, kwa sababu nilikuwa sielewi kwanza, nilikuwa hata sijasoma hiyo prospectus yao, nikawa tu naanza na nilikuwa bado kikubwa pia nilikuwa sina hela.
Nikasema hapa kwa sababu sielewi sitawekeza. Nakumbuka ilikuwa shilingi 500 August. Walivyoingia tu sokoni siku hiyo hiyo ikapanda mpaka 600. Nakumbuka kati ya August mpaka Oktoba ilifika 2200, 2100, 2200. Kwa kama ulikuwa umewekeza swala, umeweka milioni yako moja, inamaanisha baada ya miezi miwili ungekuwa na imepanda mara nne. Imefika 2000, imepanda mara nne kwa sababu ilikuwa 500, ilikuja mpaka 2200, 2100, 2200. Lakini ilipofika hiyo Oktoba 2000, kwenye 2100 ikaanza kuporomoka bei. Iliporomoka ikaporomoka, Desemba mwaka huo huo 2014 ilishafika 700. Ndio Desemba mwaka huo ilishafika 700. Kwa hiyo hapo unaweza ukajiuliza mimi ningekuwa wapi? Kuna wale waliowekeza shilingi 500, baada ya miezi miwili kama waliuza walipata mara nne zile hela zao. Kwa kama uliwekeza milioni 1 na milioni 4 baada ya miezi miwili. Kama uliwekeza milioni 10, milioni 40. Lakini ukumbuke pia, na nishakutana na watu wengi sana ambao waliwekeza kwenye 2200, wengine walinunua 2000, 2000. Mwaka huo huo Disemba ilikuwa shilingi 700. Sasa hivi nadhani iko kwenye shilingi 500. Yaani ambao walinunua kwa 2000 hata hataki kuisikia tena kampuni, yaani wanasema nimeshapoteza hela zangu. Kwa hiyo ndio kuna vitu kama hivyo, mfano kama hiyo hii, kama ulinunua kwa 500 ukauza 2000 umepata mara nne hela. Kama ulinunua kwa 2000 inamaanisha hela yako kama ilikuwa milioni, sasa hivi ni 250,000 tena nadhani hata hamna wanunuzi. Yaani utaiacha tu hapo, kama unataka kuuza itabidi usubirie kidogo sana. Utasubiria kwa muda kidogo. Mfano wa tatu ambao nataka nikuongelea ni kampuni ya TBL. TBL ilikuja sokoni mwaka 98 kwa shilingi 500. Ilikuja sokoni kwa shilingi 500 mwaka 98. 2003 ndo kama nilivyokuwa nasema ilikuwa kwenye 2500. Mwaka huo huo, mwisho wa mwaka huo ilikuwa 8,000. Oktoba TBL ilifika 18,000. Kwa hiyo wewe jifikirie, kwa mfano hapo ulinunuaga milioni 1 kipindi kile mwaka 98, Oktoba ilikuwa elfu kumi na hisa moja ilikuwa 18,000. Sasa hivi lakini TBL ni iko kwenye 11,400. Kwa hiyo na wanahisa wa kampuni ya TBL huwa wanapataga gawio. TBL gawio leo ni kama shilingi, sasa hivi ni 600, 700. Kwa hiyo ni karibia tu sana ile hela uliotoa huko mwanzoni. Kwa hiyo unaweza ukajiona hapo. Kama ningekuwa nimenunua kwa shilingi 500 na hujauza kipindi kile, sasa hivi ni 11,000 kwa hisa. Kwa hiyo bado imeongezeka. Lakini kama uliuza ilipokuwa 18,000 bado ulipata faida, na sasa hivi unaweza ukanunua kwa 11,000 kwa sababu bei imeshuka. Ila kama ulinunua kwa 18,000 sasa hivi itakuwa tu unasema yaani hata sitaki kusikia kwa sababu zile hela zangu kama uliweka milioni 18 na maisha sasa hivi labda ni milioni 10, yaani imeshashuka bei. Kwa hiyo ndio hivyo vinavyoweza kutokea kwenye soko la hisa. Mfano wa mwisho ambao nataka niongelee ni wa DSE. Soko la hisa lenyewe pia liko ni miongoni mwa makampuni ambayo kwenye soko la hisa. Yenyewe pia iliuza hisa kwa watu ambao wanataka kununua. Yenyewe ilikuja kwa shilingi 500, ilikuwa ni Julai, nadhani ilikuwa Julai kwa shilingi 500. Ikaja kwenye soko la hisa baada ya mwezi mmoja tu August ilishafika 1700. Kwa hiyo kama uliweka milioni yako moja August ilikuwa imeshakuwa mara tatu zaidi milioni. Kama ulikuwa na milioni 1 imeshakuwa milioni 3. Ile ikaja tena ikashuka mpaka 1000, ila sasa hivi nadhani iko kwenye 1000, nadhani 1200, 1300, sina uhakika sana, ila iko juu ya 1000. Kwa hiyo kama ulinunua kwa 500 mpaka leo bado ni mara mbili ambao ulinunulia. Lakini kama ulinunua kwa 1700 inamaanisha sasa hivi imeshashuka. Kwa hiyo ndio mifano ambayo kinachoweza kutokea kwenye soko la hisa. Kwa kumalizia hivi nataka kusema kwamba ndio kuna uwezekano wa kutengeneza hela nyingi sana kwenye soko la hisa, lakini pia kuna uwezekano ambao unaweza pia ukapoteza, unaweza kupoteza hela yako kwenye soko la hisa. Lakini pia cha muhimu ni kwamba mimi nadhani bado hisa ni kitu ambacho unakaa nacho kwa muda mrefu. Kama kampuni ni nzuri na wanaoongoza ni wazuri, itaendelea tu kufanya vizuri. Lakini kampuni sio nzuri sana, inawezekana baada ya muda utakuwa tunapoteza hela yako. Kwa mfano kama labda TBL, kama ulinunua TBL 98 kwa shilingi 500, leo ni 11,000, bado hauna hasara na kampuni, inakupa faida kila, inakupa gawio. Gawio leo ilikuwa 700, 770. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa unalalamika sana. Ila kama hujanunua kampuni ambayo ni nzuri, labda pia uongozi wake ni mzuri, utakuwa umepotezaga hela kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka tu nitoe mifano baada ya kutoa video yangu ya hasara na Faida za kununua kwenye soko la hisa. Nilikuwa tunataka pia niwape mifano hai ambao kinachoweza kutokea kwenye soko la hisa ili ujue kwamba ndio inawezekana kutengeneza hela kwenye soko la hisa na imeshawahi kutokea na huwa inatokeaga, lakini pia ndio inawezekana kutengeneza hasara. Haya ndio yote kwa leo. Je, umeshawahi kuwekeza kwenye soko la hisa na uliwekeza ulipata faida au hasara? Kama umependa hii video tafadhali like, kama bado hujasubscribe tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini mpaka wiki ijayo. Kwaherini.